آمنت بالله نور جمالك آية آيات الله، آمنت بالله.
نور جمالك.
Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Nataka tuzungumzie leo birrul walidain min huquqi, miongoni mwa haki ambazo tutakuwa tuzitekeleze, birrul walidaini, watendea wema wazazi wawili. Kama mnavyojua, baba na mama wao ndiyo sababu ya uwepo wetu sisi katika mgongo huu wa ardhi. Allah subhanahu wa ta'ala amewawezesha wazazi wetu wawili, baba akamwezesha akatuchagulia sisi mama, tukazaliwa sisi tukawa katika mgongo huu wa ardhi. Wametulea, wametuvesha, wametulisha, wametukuza, wametufundisha, wametufanyia matibabu pale tulipokuwa tunaumwa. Kwa ufupi, wametutendea kila aina ya kheri. Kwa hiyo ni wajibu kwetu sisi sasa na sisi kuwatendea wema wazazi wetu wawili hao, kuwatendea wema wakiwa hai, lakini pia kuwatendea wema pale watakapokufa na kuondoka katika mgongo huu wa ardhi. Lakini kutokana na umuhimu huo wa kuwatendea wema wazazi wawili, wanadamu hivi leo wamekuwa wamezembea, wanaona kila kitu wanaweza, hawafanyii wema, wanafanyia uovu wazazi wawili. Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika surati Bani Israil, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iya, na amehukumu Mola wako kwamba usimwabudie yoyote isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wabil walidaini ihsana, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iya wabil walidaini ihsana, amehukumu Mola wako kwamba usimwabudie yoyote isipokuwa yeye, lakini amehukumu na kuwajibisha pia kuwatendea wema wazazi wawili. Kwa hiyo tuna wajibu kama watoto kuwatendea wema wazazi wetu wawili. Allah Subhanahu wa ta'ala ameziweka pamoja haki hizi mbili, haki ya kuabudiwa yeye na haki ya kuwatendea wema wazazi wawili. Vitu hivi vinakwenda sambamba kwa pamoja, la yamfakani, haziachani haki hizi mbili. Ndugu zangu watazamaji wa kipindi hiki, wazazi wana haki ya kufanyiwa wema, wazazi wana haki ya kutiiwa maadamu tu hatuamrishi alikuwepo maovu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema la ta'ata limakhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hakuna taa kumtii kiumbe kwa kuasi muumba. Lakini pia kwenye aya ya Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala, wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma, ikiwa atakulazimisha wazazi wako wawili kunishirikisha mimi kwenye jambo ambalo huna elimu nalo, basi fala tuti'huma, usiwatii wazazi wako wawili kwenye maasi. Lakini pia tunatakiwa wasahibuhuma fi dunia maarufa, hawa wazazi wawili hapa duniani tuishi nao kwa wema. Wasahibuhuma fi dunia maarufan, tuishi nao kwa wema wazazi wawili hapa duniani. Miongoni mwa wema kuzungumza nao vyema, kuwaangalia hali zao, kuwatembelea, kuwajulia hali, kuwasalimia na kadhalika na kadhalika. Si vyema kuwatendea uovu wazazi wawili. Usije wakakwambia kitu alafu ukasema ah, mimi nimechoka. Wala taqul lahuma uffin, wala usiwaambie neno baya, kalimatu zajr, neno la kuwakemea. Leo dunia imeharibika, watoto tumeharibika kusema kweli, si tu kuwakemea kwa maneno, bali tumefikia hatua tunawafukuza kwenye majumba yetu, eti tunaona kero, tunawabeza, tunaona maana. Wengine wafikia mbali zaidi, wafikia hatua kuwapiga wazazi wao. Wengine wafikia mbali zaidi, wanaona eti wake zao ni bora kuliko wazazi wao, wanaona watoto wao ni bora kuliko wazazi wao, wanaona kazi zao ni bora kuliko wazazi wao, wanaona wafanyakazi ni bora kuliko wazazi wao, wanaona marafiki zao ni bora kuliko wazazi wao. Kusema kweli, huu ni mtihani mkubwa sana tunakokwenda. Ndio maana wengi katika watoto sasa hivi wamekosa baraka, wamekosa kheri, wamekosa neema, hawafikii malengo yao waliojiwekea kutokana na kuwatendea vibaya wazazi wao wawili.
Ndugu zangu, natakiwa tuwatendee wema wazazi wetu wawili, ili mradi tu Allah subhanahu wa ta'ala aturidhie hapa duniani na aturidhie kesho akhera, kwani pepo ipo chini ya wazazi wetu wawili. Kwa tujitahidi ala kuli hali kuwatendea wema wazazi wetu wawili. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.